Na kwamba uhaba mkubwa wa maji safi ya matumizi ya nyumbani unaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Samburu, huku zaidi ya asilimia 90 ya wakazi katika mji wa Maralal na viunga vya Samburu ya kati wakilazimika kutegemea maji ambayo wanasambaziwa kwa gharama kutoka visima. Johnston Keti anaarifu zaidi.
Zaidi ya wiki mbili sasa baada ya kampuni inayoshughulika na usambazaji wa maji katika kaunti ya Samburu Sawasco kusimamisha huduma zake, wenyeji wa Maralal pamoja na viunga vyake wanatatizika haswa manyumbani, hali inayowalazimisha kutegemea maji wanayosambaziwa kwa gharama zaidi na wahudumu wa tuktuk, teksi na mikokoteni.
Shida ya maji hapa Maralal imekuwa ni kama ugonjwa. Sasa tunakuja kuletewa maji ya chumvi hapa, tunanunua hapo karibu shilingi 3,000 4,000 hiyo tanka ya 5000 liters.
Maji ile sahii tunatumia saizi ni za chumvi, hatuna maji fresh, hatuogi saizi, maji ishiki sabuni. Ni hivyo tu, sisi tunaomba maji tu, tufungulie maji. Maji tumekuwa na shida ya maji sana town saizi.
Wamiliki wa visima wanatoa maji kwa wateja wanaonunua bidhaa hiyo kwa wingi na kuisambaza wakitumia malori katika maeneo ya mbali kama vile Nomotio, Yare, Milimani na Shabaha kabla ya kuwashughulikia wateja wa karibu.
Tuko na borehole tatu ambayo tunapata maji na tunaanza saa 1 ya usiku ndio tunaanza kupigia kanta. Tunakuwa na kanta mbili usiku zinajaa, wanakujia 6, alafu tena tunaendelea kupigia kanta ingine mpaka saa 3 inakujiwa. Kutoka hapo sasa tuanza kuuzia wananchi ikifika masaa ya saa 5.
Kampuni ya Sawasco imesimamisha huduma za kusambaza maji kwa muda wa wiki 2 sasa kufuatia ukosefu wa pesa za kununua dawa ya kutibu bidhaa hiyo kabla ya kuisambaza, huku wakihofia mkurupuko wa magonjwa hatari ambayo husababishwa na uchafu. Baadhi ya wakazi wanasema wako tayari kuchangisha pesa za kununua dawa ili kuiwezesha kampuni ya Sawasco kuendeleza utoaji huduma kwa wananchi.
Kama wanatafuta ndio ati dawa ndio hakuna, wakuje kwa wananchi waambie, hey, mfanyie harambee, mtolee shilingi 200 200, 500 hapa, we are ready to pay. At least wanaweza kuendelea na tirudishe hiyo risk ya corona na hizo maugonjwa ingine. Some of us hatujaoga mwezi mzima ati hakuna maji.
Juhudi zetu za kumtafuta meneja mkurugenzi wa kampuni ya Sawasco Mark Lenolkulal afisini kwake na pia kumpigia simu hazikufua dafu kufikia wakati taarifa hii ilipopeperushwa hewani. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, jina langu ni Johnston Keti.